Let me record this Mofa penye huko. Watch this video Mofa. Hate me. Hate me. But you are not doing good. Walai, I wish I was there. If I was there, mungeniua mnirushe huko nikufe. But hakuna mtu angeenda na huyo mtoto. Mofa, umefanya vibaya. But anyway, do what you can. But God will charge you. God will charge you. Hi guys manze. Welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you, we appreciate and we love. And I love you my fans and I appreciate. Na mi nimekuja hapa leo kusema kama hauja subscribe, kitu cha kwanza manze, subscribe, comment, share, like so that hii video ifikie watu wengi. Mostly like and share. Then subscribe manze, tufike tu 40K subscribers. We are 32K subscribers, road to 40K subscribers. Tusiende mbali sana, na kama hauja subscribe and you are not subscribe, you have been not subscribed to this YouTube channel, wewe unaniwatch manze, nipe subscription, na kama wewe ni mgeni basi subscribe kwa hii channel kwa sababu hii channel inakuanga na udaku na umbea. Mimi nimekuja hapa with some few things zenye pia mimi hazijanipendeza I personally as Kito. Na nimepokea simu, first thing I received a call, pia mimi sikuwa najua kitu kinaendelea. I received several calls from different countries, even outside Kenya. A lot of countries, eh? Nime received a lot of calls from different countries. Manze, I have a lesson about something. I have learned a lesson about something. Director J, this goes to Director J. Wherever you are manze, Mungu akupiganie, akupee nguvu, akupee afya na akupee maarifa. Bro, you have passed through a lot. You have passed through a lot. Umekapitia ndugu yangu. Umekapitia. But we pray for you. We hope everything will be good. We hope everything on your side will be good. Hatujajua ni nini kinakufuata hivyo ndugu yangu bro. I pray for you. Please. God will grant you the power. Kila kitu kitakuwa poa. Wherever you are manze, since nikujue Director J, I have worked with you almost 2 good years. For the last 6 months, ndo ukanirelease ukaniambia Kito, now you have got a brand, go and do your own things. And still we are together. Sie tuliachana kwa ubaya. You released me na huwa tunaonana. Huwa tunatembeleana, huwa unanitembelea, huwa nakutembelea, na huwa tunaonana, na huwa tunasaidiana kiidea. Bro, wherever you are, God will fight for you. God will fight for you. Now, hauna mtoto wako. Because of this guy called Mofa. Mofa, I'm coming for you my friend. Nimekupigia simu yangu ushiki. I have called you ushiki. After nimeambiwa na mafans, ingia YouTube cause me, by the way, mi ni mgonjwa. Nitawaambia ukweli, mi ni mgonjwa, si feel poa, natumia dawa ndo hizi. Hizi dawa ni za mgongo, niko na shida ya mgongo. Sijui kama niliwaonyesha, I think I can show you. Wacha leo ni take time niwaonyeshe. Mi ni mgonjwa, si eti niko poa. Mi ni mgonjwa sana. I don't know where is that thing is. Mimi ni mgonjwa. Ndio inaweza waonyesha. Mi nimekuwa na shida ya mgongo, hata saa hii nikiwaonyesha, these are the nini? Inaitwangaje x-ray. This is my x-ray na ilitoka Kiambu Hospital. This is my x-ray. Mi ni msick. Hata mafani ndo wanapiga ndo hawa. Ni mafani wengi wamenipigia simu about this story of Director J na Mofa. So mimi kuna dawa zenye natumia. Ndashika tu. Kuna dawa zenye natumia, I'm sick. Dawa ziko hapa. Mi nimekuwa nimelala leo ni Sunday kwa nyumba. Nimelala tu, nowhere, mi hakuna mahali nimeenda. I receive a call that kwa J kuna mambo. Okay. Mi nimeingia naangalia video, napata Jambe with this so-called Elvis na Mofa. Hey! Hey! The person you trust anaweza kuja kufanyia hivyo. Really Mofa? Mofa, I'm the one who introduced you to Director J. Nikakwambia Mofa kuja tufanye kazi huku. The time tulikuwa chini kwa upande wa Truek TV. Tukahitaji mtu wa kazi. Mofa, kumbe unafika mahali unakeuka Director J. And you are proud kuambia watu that J anapenda mtoto wake tumchukue kwa sababu unadai pesa ya miezi mbili 30K. Can you compare that K with mtoto, with the life ya mtu Mofa?
Can you? You can compare 30,000 ati kwa sababu ni pesa ya miezi 2 kuchukua mtoto. Mova, you are not serious. Mova, you are not. If umeshikana na hawa kina Chambenda, you can do something to them, go and do for yourself. Enda ufanye wewe peke yako. Ama chukua mtu wa kwenu mmoja, enda na yeye huko. Lakini Mova, you have made a very wrong mistake. You have made a very wrong mistake as my friend Mova. Mova, I loved you. If you can be against Director J, what about me? If Director J is your boss, it's okay. Nimekuwa boss wako kwa muda fulani. Tukafika mahali tukapitana lines. I released you. You requested you go back to Director J. And see what you have. Hata hujamaliza huko for the last 3 months or 4 months. Umekuja huko juzi since this January, 3 months. Mova, Director J amekuwa chini. Na ukiona amesema hajakulipa, maybe alikuwa chini. Nilitoka kwa Director J kama J hakuwa ibaki na mshahara wangu. So sijajua wewe hii pesa, tuseme hata ni ya mwezi mmoja, cause huu mwezi haujaisha. Huu mwezi haujaisha, bado tuko date 23. Mwezi haujaisha. Na kama anakulipanga date 5, date 4, tuseme ndo amekaa na mshahara wako 3 weeks. Kuna watu wako huku nje hata mtu amekaa na mishahara yao for almost hata watu hawajalipwa hata 3 months, 4 months, hata 5 months, hata 6 months. But they can't take the action yenye Mofa umetake action. Mofa Junior, thank you, cause thank you Junior, you realized these things very early. While nilikuwa na watch video, Junior by that ulikam na hata ukanongonezea J. Kamwambia these people are under mission. And that was the last thing I have tried to call Director J. Hapatikani. Junior nimempigia anasema Kito tafadhali. Mimi hata sijui niko wapi. Junior hata ananiambia jua ako wapi. Oh my God. Whom will we trust on this earth? Whom? Hata ukuwe mzuri kwa mtu, ukuwe mbaya. So let us be bad bas. Acha tukue wabaya kwa kila mtu. And let us don't trust anyone. Don't let us trust anyone. Nimework na watu different. Let me be open today. Mi nimework na watu different. The first person to work with it was Mova. Tukakuja Junior, I worked with both of them wakati tulitoka kwa True KTV, tukawork na wao kidogo. Tukakuja hapo nimework na jamaa mwingine anajiita Ricky. Kuna jamaa wakati wa kidnap yangu, there's a guy alikuwa na specs, alikuwa anajiita Ricky. Mambo yakaenda vibaya. The same same mimi nikaona this thing is so very bad. What I did, niliita brother yangu from home, Marcus. Mtu na work naye side, that is my brother called Marcus. Ndo na work naye, and there's another guy. So whom do we trust? Hata sasa itakuwa mahali even you don't trust your brother. You don't trust your brother because of money. Saizi Kenya imekuwa do. I'm sorry to say this. Juzi kuna kampuni sai, kampuni ya Supermetro imefungwa. Kama hujui unajua Supermetro, mwenye anajua haijui, because of mtu ameuawa juu ya 30 bob. 30 bob. So saa hizi tena unakuja kupata ati juu ya 30,000, the payment of 2 months, mtu anaambia wenzake Director J anapenda mtoto wake, let's just pick the kid. Sababu ya 30,000. Alafu uko proud kutoka na mtoto wa wenyewe. Mofa, do you have a kid? Do you know the pain of a kid, Mofa? Director J ni mgonjwa hajapona, he's your boss. Hata kama hajakulipa, elewa alikuwa msick. You can understand for that. You can understand for that, Mofa. Oh my God, nimepona. Nimekuwa naumwa na mgongo, nimekuwa na tonsils huku. Zimetoka zote. Zimetoka. Nimepona. Kenye nimeona nimeamka nikasema let me record this Mofa penye huko. Watch this video Mofa. Hate me. Hate me. But you are not doing good. Walai, I wish I was there. If I was there, mungeniua mnirushe huko nikufe. But hakuna mtu angeenda na huyo mtoto. Mofa, umefanya vibaya. But anyway, do what you can, but God will charge you. God will charge you. Mofa, I have been trusting you. Juzi nimekuita hapa tukafanya shughuli fulani na wewe. Juzi nikasema, hey Mofa, come tufanye. Mofa, who will trust you? Hata sa mimi, no trust between me and you. If you can do something like that for only 30,000. 30,000 Mofa. It's okay. My people, let's blame a lot. Don't let us blame a lot. But what we can do, Let's put Director J in prayers. Ndachambe wherever you are manze. Kila kitu huwa na mwisho and your days are numbered. Kila kitu huwa na mwisho. Manze bro, utatoka pala hapo hivyo utakutana na watu wabaya wenye si kaa sisi. Chambe na Elvis. Lemi hata huyo Mova. Utakutana na mtu atakuangusha na risasi pale. Na mimi mtu kama wewe, let me be open. People like this, what I can pray, usipigwe risasi ukufe. Usikufe. Usikufe. Pigwa mahali penye utakuwa unajiangalia hivi miaka yako yote, unasema hii kwa sababu ya kitu fulani. Nilifanya hivi na hivi nikapigwa hivi, yani usikufe, uteseke. Uteseke. Cause ukikufa uta feel pain venye mule mwingine alisikia pain maybe. Hatujui kwenye watu wanakufanga wanaendanga kusikiza pain ama wasikii pain. We don't know where they normally go. Hatujui kwenye wanaendanga wanaenda wapi. But mimi hata nasemanga mimi nikakupata kwa kitu yangu, ama tukafikishana kwenye tumefikishana, ama mtu mimi sitakuua. But what I will do for you, ndakufanyia kitu you will regret for the all of your life. Naweza kukata mikono yako yote, ukaange tu unaangalia watu hivi bila mikono, ukaange tu unaangalia hivi, mada ni kung'oe hiyo mashini nikutoe. Unaona tu wanawake hivi, unawaona tu we, unaona tu wanawake, yani you regret hata utaiona mtoto kwa maisha yako. Cause walai, unyama imezidi Kenya, unyama imezidi. Kama tumefikishana hapo, so kama tuseme sasa hii, if these people they walikuwa na katasi ya kuambia Director J that pigia simu ya simu na usimwambie sisi tuko hapa, sawa, itisha pesa 100,000, pigia nani, usimwambie ni watu fulani wako hapa. So let me assume these people wamepiga wameambia J amepigia mtu simu, ita Kito, ita Kito na usimwambie sisi tuko hapa, cause tunataka huyo Kito. Na mimi nimeona vizuri hii ni simu ya Director J. Kito ni aje, uko poa? Mimi ni msik, kuja unione. Na maybe the mission is to get Kito. Unajua mimi ndatoka kwa nyumba nikijua naenda kumeet J. Sote mpaka mtafanya, tutafika mahali tutaanza kuogopa simu za marafiki zetu. Tutaanza kuavoid ukiona simu ya mtu mpaka unajua, is this the real person? Huyu ndi mtu guy. We, even if we came to, but sometimes, hata kama sometimes we save the life of people, but sometimes mimi sijaweka video leo, sijaweka video. I think mnaona video zinaendelea kwa channel yangu ni zile za kitambo, by then ni za kitambo. Kuna watu wamenotice wanasema ni za kitambo cause nimekuwa msick, nimekuwa na tonsils, singeenda kwa street, singeweza. Since I covered the story of ule afande, ule karao wa mtu wa nduthi, since nicover hiyo story nilikuwa msick, nimekuwa na tonsils. Kuna watu tumeongea na wao, nimemwambia feel poa. Precious tumeongea na nikamwambia siko poa. Jacqueline Joel hata pia nimemwambia siko poa. There's a watu different different tumeongea na wao, but kitu kimeniamsha kwa kitanda the hii story manze. Way. So pia mimi niogope simu za watu, si ndio? Ama any person mwenye anakuja kwako tuogope. So tutaanza kukaa kwa nyumba sisi kwa wenyewe. Kaa kwa nyumba yako wewe peke yako. Hata mtu akifungua hivi muongeleshe kwa dirisha kwanza, hata mpigie simu kwanza umuulize uko kwa mlango yangu, nini kimekuleta? Cause sasa now we don't trust even hata wafanyakazi wetu, we don't trust them. Hata mtu anakurecord, mtu anakueditia video, mtu kwa sasa hey, Mungu wangu we. So my people, tufanye hivi, let's pray for Director J. Kwa wale wote wamenipigia simu manze, wameniambia kitu, do this and this, advise Director J, ambia Director J aende mahali fulani. Ni kama walichukua simu za Director J juu nikipiga hizo simu hazishikwi. Sometimes inakatwa, inasema namba busy, hazichukuliwi. So it's like hata maybe they pick their phone. So what we can do, Jambe, wherever you are manze, God anakuwatch. Senior Dave amekusaidia, amekutoa from zero. There's a time umelilia kwa Senior Dave, uliprangiwa that unafutwa kazi. Si ati hatukuwatch. You create for Senior Dave. You create mpaka Senior Dave akakwambia bro, it was a prank. So now sijui ati sijui umekuwa na kinachorea, sijui wamekuchorea nini ama wamekuchora nini. So umekeuka mtu mwenye amekuwa akikusaidia kwa muda. Bro, pata ile pesa yako kidogo. Pata pesa kidogo. Unaona venye mafans wamejaa. Pia huyu ni fan. Nimepokea simu mingi na nikiwaambia nimepokea simu. This is a fan and a call. This is a fan and a call. This is not a Kenyan number. 020. 020 sijui ni namba ya wapi, sijui ni ya I don't know Qatar ama wapi, I don't know. Mi sijui, but this is not a Kenyan number.
Senior amekusaidia. Senior amekutoa far. Acha nimwambie ni fan, acha nimwambie tu. Hello.
Kito,
Yes.
ati unaomba Mungu asifanye nini?
Okay, niko kwa kamera kidogo, nipigie after 10 minutes please. After 2 10 minutes.
We kwa kamera mimi.
Yeah, nipigie tu after 10 minutes. You know, you see, this is a fun. Mpaka niambie Kito kimbia. Nani Jambe umesaidiwa na Senior Dev. Sasa nikikaa nikiangalia penye ulikuwa, Senior Dev amekumenta. Senior Dev atafanya ukae venye umekuwa msmart hiyo. Sasa tu kwa sababu umekimbia mahali umepata pesa kidogo. Mimi nawaambianga watu, please, ile pesa kidogo unalipwa kwa mtu, maintain that. Ile mshahara yenye nilikuwa napata kwa Director J, nili maintain for 2 good years nikiwa kwa Director J. Nili maintain, sikuwahi onea Director J vibaya, sikuwahi mbeba vibaya na sikuwahi muongelelea vibaya. Nili maintain hiyo mshahara nilikuwa napata. But ningekuwa na pupa, ningefikishwa kwenye Mofaa amefika. Kumbe tumekuja kuona that binadamu hawako same. We are not the same. We are not the same. Nimekuja kunotice. We are not the same. We are not the same. But all in all, everything happens with a reason. Kila kitu happen with a reason, my people. So let's put Director J's family in prayer. Hatujui Bella akikuja aone hiyo video, how will Bella react? Bella akikuja akose mtoto wake kwa nyumba, how will Bella react? Bella ata react aje? That is the pain of a mother. Hey. Ni uzuri ni kwa video. Uzuri ni video imerekodiwa, ameona kila kitu. Aingie tu kwa nyumba asikie mtoto hayuko. Unajua unaweza explainia mtu ushindwe utaexplainia aje? Because there's no any evidence. Unaweza shindwa wenye unaweza explain. Because there's no any evidence you can use that kuna watu walikuja wakachukua mtoto. We thank God wamemchukua kwa kamera. But wherever you are, Jaden, ama sijui ni mgani amechukuliwa DJ Jaden. Code is there. Ah, ni Lucky, I mean ni Lucky, ama I don't know. Lucky, code will be there. Code is there. Tunajua atapatikana akiwa salama. If the money they want, wacha wamchukue, pesa zipatikane, mtoto arudi. But if nitahitajika kufika pale, I will go there, but under some instructions, cause naweza itwa nikose kushindwa nani ananiita. So cause pia mimi na have kuanza kuwa keen. Na imagine Elvis anajua hapa kwangu. Elvis anajua hapa, Chambe anajua. Kuna watu wanajua hapa. Elvis anajua, Chambe anajua, Danta anajua. So hata sasa mimi mlango yangu ikinokiwa, Mofaa anajua hapa. Sasa maybe wakiona na cover hii story wanasema Kito sasa we are coming for you maybe. So let's put each other in prayers. Tuone mambo itakuwaje. Mimi nimeanza kushikwa na wasiwasi. Sijui nihame Nairobi niende hii kazi yangu nifanyie ushago. Ama niende nifanyie places zingine. Kwa sasa kama kumetoka saa, hey, Mungu wangu. Kumetoka kwa Pastor Show. Ndio hii imekuja kwa kwanza hii Pastor Show J Senior, mimi nimewahi tena ndio hii sasa inajirikari. We Mungu wangu. Mungu wangu tusaidie. Mungu wangu tusaidie. So sitaongea sana, wacha mimi niwaambie tu, my people, if you are there and you are watching the video Director J story, ama you are watching this video, manze tupe tu comment yako. Tupe tu comment yako, ama wewe mwenyewe unaona aje? Yaani wewe mwenyewe unaona hii mambo ikuaje? Kama sisi tufanye aje? Mimi baadaye mimi hukuja hapa kuwauliza. Mimi hushika simu zenu. Sijai kosa kushika simu ya client yoyote ama fan. Mimi hushika simu zenu. Mostly mimi huongea na mafan. Mimi hushika simu. Hii simu ni ya mafans. Hii simu tu ni ya mafans tu. Ukiona hii simu ni ya kazi, ni ya mafans, na hii ndio namba inakuanga pale kwa screen, ndio hii simu. The other phone ndo natumia kurecord. By then na record hii video na simu. My personal phone ndo na record nayo. But simu ya kazi ndio hii. Mi husikiza advice zenu na mi husikiza venye mnaongea. Na I wish Junior kenye uliongea, kama Director J angekusikiza. Okay, I will not blame, lakini kama angekusikiza akungefika kwenye kumefika. Because these people venye walikuja waliingia in a rude way kabisa. Na wao kutaka kuongea na Junior kabisa.
Hawakutaka kuwa nataka, walichukia tu Junior. Waliingia tu kama wamechukia Junior. Hawakutaka biashara za Junior kabisa. Mpaka Junior anaongea, wanaongea hivi. Junior mpaka kama hey. Mofa Mfala amekaa tu hapo ameangalia. Mofa tu. Mofa tu wewe umekaa tu hapo umeangalia. Hata yani hiyo back ndo unajua iko. Tuseme tu Mofa ulikuwa unajua kila kitu. Hiyo back ilikuwa pale. Hiyo back hata kama ingechukuliwa hizo vitu zingefungiwa pale ndani, hata zirushwe huko. Hapo kangetamba tu na J ange, hata kama J, Mofa. Mofa, you are a man. You have to fight as a man, Mofa. You have to fight as a man. But tuseme tu ulikuwa ndani ya hii plan. Si ati tuseme ulikuwa. Ulikuwa ndani ya hii plan. Hata kama tunasema na nani, ulikuwa ndani ya hii plan. So let me say ati tuseme ulikuwa. But I will try my best, nitafika kwa J. I will try my best, nitafika kwa J. Huko nako lazima nifike. I will try my best. Kwa J nitafika and I will make sure kila kitu iko sawa. Tuta make sure kila kitu iko sawa. Wacha nimepiga piga simu haishikwi, sijui nini, so siwezi toka tu niende nipate mambo tofauti. Let me communicate with one person mwenye ako huko, aniambie Kitoo kuko hivi, kuko hivi, nakuja hivi, ukikuja hivi. Sasa siwezi toka tu niende because I don't know maybe what might happen on me on the way. Siwezi toka tu niende hivi hivi. So what I can do, wacha mimi nikae tu, nipate nitapiga simu, nione venye kuko, nitafika huko. Na nikifika huko I will update. Na kama nitafika huko, na what we can do, mnaweza niona huko. Sometimes tunafanyanga kando ya kamera, tunaweza enda huko tufanye vitu zingine kando ya kamera, lakini kama itakubalikana nionekane huko kwa hizo nini, nitaonekana cause Jay is like my father. Jay ndiye amenimentor kwa hii kazi. Jay is like my dad. Nimejua hii mambo nikiwa kwa okay, I started with Eastern TV, but Eastern TV sikuwa na ile, by the way nimewaka na Eastern TV, lakini hakuna mtu angejua nimekuwa Eastern TV. Hakuna mtu angejua. I was just director of Eastern TV. By then nimekuwa director of Eastern TV for 2 years. 2020 nilianza kuwaka na Eastern TV, 2021 nikafanya 2021 na 2022. 2021 niliwaka na Eastern TV yote, 2022 yote. Nikaingia TruekTV 2023. Nimefanya 2023, nikatoka huko 2024. Mwezi wa 7 wa 8 ndio mimi nimetoka huko. So Jay is my mentor. Jay ndo amenileta kwa light ya hii kazi, kwa kamera, host, uliza maswali, iko hivi, Kitoo, do this and this. Mpaka akanipea brand nikatoka as Kitoo Smart KE TV. So Jay akipitia kwa hali pia mimi inanifinya, inanikuza mahali. Personally kama Kitoo, pia mimi kitu inanifinya, inanikuza mahali. So wherever you are, Mofa, you are doing, we are coming for you. We are. Hatuwezi kuachilia Mofa. We are coming for you. Mofa, we are coming for you. Tutawamaliza one by one. So wacha tukasirike sasa. Tutawamaliza one by one. Mofa, usifanye watu wakose kulala man. Usifanye watu wakose kulala. Mtoto kama angekuwa wako na angechukuliwa hivyo. Kama ni mtoto wako amechukuliwa hivyo. Yaani mtoto anaweza exchange, mngefanya kitu kingine lakini mngeachana na mtoto. Hizo vitu mlichukua pesa na nini na mngeenda na hizo muachane na mtoto. We, it's okay. Sitaki kuongea sana na sitaki kusema mseme it's what and what, but what you are thinking on your my side manze, comment down there at Kitoo Smart KE TV, tupe wazo lako, tuambie what we can do and if you can help manze, just help where you can. Mi nasemanga hivyo, if you can help with a comment, tupe comment. If you can what and what, but I will be there. I know my people amuniangushangi pia nyinyi. Nita make sure niko pale na nita make sure kila kitu iko venye mimi nitaweza kwa uwezo wangu. Nimehapa hiyo na mimi lazima kwa Jay nitafika. Sina lingine. Bali Chambe wherever you are, Elvis wherever you are, hatunajiita Blackie. Sawa. Blackie. Wewe ni binadamu tu. You are not beyond any human being. You are just a human being. Na zenye umekula sasa zinawadanganya, zenye mmepewa huko mmekula na kinachorea, pia sisi tutawachora tu. Tutawachora. Na sisi tukiwachora ni kwa mchanga. Tukiwachora ni kwa mchanga. So stop mkijiona ati nyinyi ndo wanaume. Nyinyi vitu vidogo sana. Hata mimi nikaamua tu wewe Chambe tu na Elvis, nyinyi hamwezi nipiga.
Nikaamua tu hivi, nikaamua tu sikisema kujeni sasa mkono kwa mkono. Hamwezi nifanya kitu. So fanyeni mkijua your days are numbered. Fanyeni mkijua we are coming for you. We are. Ndo we must gonga you. Mimi sina lingine. Hapo tu ndo nimefikia. Sina lingine. Bali we are coming for you. Tupatane next time. Bye bye.